A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ali, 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 Ya Ali, oh ya Ali, oh ya Ali.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumekusanyika kwa pamoja kusherehekea sikukuu ya Eid al-Ghadir ambapo ilikuwa ni katika hija yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo hujulikana kama Hijjatul Wada. Katika mwaka wa 10 Hijiria, mnamo tarehe 18 Dhulhijja, Bwana Mtume alipotoka katika hija yake, alipofika mahala paitwapo Juhfa, Malaika Jibril akamjia na aya katika Suratul Maida sura ya 5 aya 67 ikisema: Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatah wallahu ya'simuka minan nas. Ya ayuha rasul, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, balligh ma unzila ilayka min rabbik, fikisha yale ulioteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Wa in lam taf'al, na kama hutofanya hivyo, fama ballaghta risalata, basi hukufikisha ujumbe wake. Wallahu ya'simuka minan nas, na Mwenyezi Mungu atakulinda dhidi ya watu. Ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia akawaamrisha masahaba wake ambao walikuwa mbele zaidi warudi na kuwasubiri waliokuwa nyuma. Wakati masahaba wote walipokusanyika karibu na Ghadir, Mtume mtukufu sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaamrisha atengenezewe mimbar, na baada ya mimbar kukamilika, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapanda juu ya mimbar na kutoa hutuba ndefu ambamo ndani yake alizungumzia hadithi maarufu sana ijulikanayo kama hadithu Thaqalain, ambapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, kuanzia sasa na waachieni vitu viwili vya thamani baada yangu. Mtu mmoja akalia na kumuuliza Bwana Mtume, vitu gani hivyo vya thamani? Mtume mtukufu sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, cha kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Al-Quran, na msijitenge nacho msije mkapotea. Na cha pili kwa thamani ama cha pili kwa ukubwa ni watu wa nyumbani kwangu, ahlul baiti wangu. Ikiwa mtajitenga navyo mtaangamia. Kisha Mtume mtukufu sallallahu alayhi wa alihi wasallam akauliza, hivi je, mimi sina haki zaidi juu yenu kuliko nafsi zenu? Masahaba akalia na kuitikia, ni kweli ya Rasulullah, ni kweli ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akashika mkono ya Imam Ali alayhi salam na akasema, man kuntu maulahu fahadha aliyun maula, yule ambaye mimi ni kiongozi wake basi na huyu Ali ni kiongozi wake. Kisha Bwana Mtume hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema, ewe Mwenyezi Mungu, mpende yeyote ampendaye Ali na kuwa adui kwa yeyote atayekuwa adui kwa Ali. Baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumaliza hutuba yake, akashushiwa aya katika Quran tukufu isemayo, Bismillahir Rahmanir Rahim, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema yangu juu yenu. Wa raditu lakum islama dina, na nimeridhia Uislamu kuwa dini yenu. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Akaamrisha kwa kila mtu aliyekuwepo pale atoe kiapo cha utii kwa Imam Ali alayhi salam na kumpongeza. Na miongoni mwa watu waliotoa kiapo cha utii alikuwepo na Umar na Abu Bakar. Ewe muumini, tunaishi katika nyakati za mjukuu wa Imam Ali alayhi salam. Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif ni imam na kiongozi wa zama hizi kama alivyokuwa Imam Ali alayhi salam. Asiyemwamini Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif ni kama hakumwamini Imam Ali alayhi salam, na asiyemwamini Imam Ali alayhi salam ni kama hakumwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivi ni kivipi mtu atakuwa Muislamu kama hajamwamini mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kwa mara nyingine niwapongeze wote na niwatakie Idil Ghadir. Tushikane mikono na tuombe Mwenyezi Mungu aharakisha kudhihiri kwa kipenzi chetu Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Mwenyezi Mungu tubariki tuwe katika jeshi la Imam. Mwenyezi Mungu yabariki macho yetu tuuone Uislamu wa Ghadir uliokamilika ukiimarika na kuenea dunia nzima. Ilahi amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.